Somoe, nimekuita hapa pamoja na mdogo wako Nadia kutokana na tabia ulionayo hainiridhishi sana. Yaani unanikera mimi pamoja na mama yako. Unadiriki kumwambia mama yako eti wewe huwezi kumheshimu huyu kwa sababu mmelingana. Somoe mwanangu, huoni kama unanikosea adabu? Huyu ni mke wangu, ni haki wewe pamoja na mdogo wako na dada yako Amina hata akija hapa kumheshimu huyu.
Yaani mimi siwezi kumuita huyo mama.
Astaghfirullah.
Binti mdogo kabisa hivi. Yaani mimi ningekuwa na maana babangu, ungeenda huko pa kuenda ungetafuta mama mtu mzima mngefanya maisha. Sasa huyu ana tofauti gani na dada Amina? Si dada kabisa huyu. Ah, mimi siwezi kumuita mama, hawezi kuwa mamangu.
Ila Somoe, hebu punguza ukali wa maneno. Kumbuka huyu ni mama. Hebu kumbuka ule msemo waliosema watu, mama ni mama hata akiwa mdogo.
Tena wewe ishia hapo hapo. Umeanza lini kunipa ushauri mpaka leo mara ya pili? Tena ukome. Kama ni mamako ni mamako wewe, mimi sio mamangu. Siwezi kumuita mama, nishasema. Wewe vipi?
Somoe, jaribu kuwa na adabu basi. Niliyekuita ni mimi na bado unaendelea kutenda ujeuri hapa hapa. Maana yako nini sasa?
Na mama binti kama huyo. Si tukiongozana tu hapo, yeye anatongozwa kushoto, mimi natongozwa kulia. Alafu nimuite mama.
Astaghfirullah. Somoe, usikudanganye mwili. Alafu chunga sana mdomo wako. Kwani kwa fidhuli kiasi hicho? Wewe ni mtoto tu. Mdogo wako Nadia anakuwa na maneno ya busara kuliko wewe mkubwa mzima.
Karibu dada.
Jamani.
Karibu.
Oho! Mama, karibu mama.
Aisee, baba. Shikamoo.
Marhaba, salama.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ndogo yangu ngoja nipigie baba shikamoo. Shikamoo dada. Marahaba. Hey, jamani, mbona mimi nimefurahi? Ha, kuwakuta wote pamoja hapa. Nimefurahi kweli. Baba, za hapa?
Karibu.
Salama kabisa. Tena mama, nashukuru ujio wako. Mara utakapotoka naomba umchukue na huyu uondoke naye. Ikiwezekana ukamtafutie na kazi aanze maisha yake.
Nimekuja tu niwatembelee niondoke.
Vizuri sana mwanangu, umetukuta tulikuwa katika mjadala huu. Mdogo wako Somoe anadharau sana, hataki kumheshimu mama yake. Anadai eti huyu wakifatana, huyu atongozwa kushoto, mama yake atongozwa kulia. Ameongea kauli mbele yangu.
Somoe mdogo wangu, utaacha lini hayo mambo eh? Baba ndo kamchagua na ndio mama yetu.
Yaani mimi siwezi kumuita mama. Sio, unanielewa? Cha kufanya hapa tuondoke basi.
Somoe mwanangu, najua hii nyumba ni ya kwenu, ila mimi ni mama yako. Inapaswa nikubali, maana mpaka sasa hivi kila siku ninavyozidi kuishi humu ndani nasema labda ni kesho ama mtondogoo utanikubali, lakini bado sidhani kama leo hivi baba yako anatoa matamko kama uondoke na dada yako kama anakufukuza. La, hapa ni kwenu, Muda wote na masaa yote. Karibu.
Nikijisikia kurudi narudi. Sawa eh? Kwa sababu kuna mchango wa mamangu. Alafu wewe sio mamangu. Mamangu mimi ashafariki kitambo tu.
Wewe Somoe.
Eh!
Unasikia?
Yaani mimi siwezi kumuita mama. Sio, unanielewa? Cha kufanya hapa tuondoke basi.
Mdogo wangu. Nimefurahi kuwa na wewe leo nyumbani kwangu. Karibu sana.
Hata mimi nimefurahi sana.
Mama kukuruhusu mpaka wewe kuja huku na baba, nimefurahi sana. Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante damu.
Amna mdogo wangu. Amini, mimi na shemeji yako. Shemeji yako atapambana kukutafutia kazi na mimi dadako tapambana. Umefurahi mdogo wangu?
Yaani kikweli nikipata kazi nitafurahi. Kwanza unajua dada, wewe ni mtu mwema sana. Yaani katika vitu ambavyo nakaaga nikiomba Mungu nashukuru ni kupata dada mkubwa kama wewe ambaye unatujali, unatupenda, unatuthamini. Sasa ndo nikipata na kazi yangu mimi jamani, naepukana na maisha ya nyumbani, maana nilichoka kwa nyumbani. Mambo kurushia ugali, kugombana na yule mama sipendi. Lakini nikipata kazi, najua maisha yangu mwenye burudani. Sitaonana naye hata miezi 6 7. Si niko busy na maisha yangu.
Mdogo wangu, kiukweli mimi nazidi kusema nazidi kufurahi.
Kalale kama unasikia usingizi.
Nasikia usingizi wapi? Kwani hata nimezima TV. Nikiwa huku basi. Jamani, ndio. Ongee na mimi, sio unaongea na simu.
Ah, niambie.
Mimi basi hata nina kikubwa cha kukwambia mme wangu. Jafari we. Nakupenda kuliko kitu kingine chochote. Sana.
Hata mimi nakupenda mke wangu.
Mme wangu, si unajua kuna mdogo wangu hapa Somoe. Nilikuwa naomba umtafutie kazi, maana haipendezi kashakuwa mtu mzima kutegemea wazazi au kututegemea sisi. Kwa nilikuwa naomba we upambane na mimi niweze kupambana ili tuweze kumtafutia kazi.
Kweli. Hiyo halina shida mke wangu. Kuhusu swala la kazi, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu aweze kupata kazi. Ila sasa tushirikiane wote. Wewe uweze kumtafutia na mimi niweze kumtafutia. Akikosa kwangu basi aweze kupata kwako. Sote tupambane. Kutokana mdogo wako wewe na mimi pia ni mdogo wangu. Au nimekosea?
Hujakosea mume wangu.
Au nyote wake zangu? Mbona unacheka kama kina? Basi shemeji yangu, shemeji yangu.
Hamna, mimi nimefurahi kwa wewe namna ulivyolipokea.
Ila halina shida. Mimi nadhani kazi ameshapata, bado kufanya tu kazi.
Sawa mume wangu, ndio maana nakupenda. Hey, jamani, mume wangu Jafari mwenyewe. Mume wangu, sina namna ambavyo naweza kukushukuru, ila ninaahidi kukupenda maisha yangu yote.
Haina shida, hata mimi nakupenda. Sio?
Sawa mume wangu. Na mimi maji.
Shika.
Ninyweshe mume wangu, kaa.
Maji ya kunywa mume wangu.
Oho.
Karibuni.
Karibu.
Asante baba.
Karibuni jamani.
Mfupa.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo mwanangu? Marhaba, salama.
Shikamoo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mfupa ulomshinda fisi, binadamu ataweza wapi mwanangu? Naona umemrudisha cha ujeuri.
Hapa kwenye shughuli zangu kule nakofanya kazini kwangu, yani nimepata safari ya ghafla.
Ndio.
Sasa nikaona sio vyema mdogo wangu akabaki pale na shemeji yake wawili tu. Kwa hiyo nikaona ni bora nimrudishe, afu baadaye nikirudi nije nimchukue. Ila shemeji yake anaendelea kumtafutia kazi na mimi naendelea kumtafutia kazi.
Mume wangu, sio vibaya. Huenda Somoe akawa amejifundisha mengi kwa dada yake, na hata sura yake pia inazungumza. Sio mbaya akiwa hapa. Hapa ni nyumbani kwenu.
Mke wangu, la kuvunda halina ubani. Haya, karibuni.
Baba, mimi nimekuja tu mara moja nageuza, sababu safari ni kesho.
Sawa.
Amina, usiwe na hofu. Hapa ni nyumbani kwenu. Yaani ondoa kabisa hofu. Hapa kashafika Somoe, hapa ni kwao. Haina haja ya kuomba kwamba hapa ndo kafika. Tutaishi kama zamani. Hakuna chochote kibaya utakikuta hapa.
Nami niungane na mamako kusema kwamba nikutakie safari njema huko unakokwenda, na mara utakaporudi uje umchukue huyu akafanye kazi huko.
Mdogo wangu Somoe, kama nilivyokuambia, acha mimi niende, nikirudi nitakuja kuchukua.
Sawa, safari njema.
Haya baba.
Sasa hizi shemeji.
Oh, Somoe, vipi?
Sasa shemeji, unajua kwamba dada ameshasafiri. Sasa mimi naona kama hapa nyumbani nitakaa sana muda mrefu, alafu sitaki kukaa nyumbani. Kugombana na baba siwezi, kugombana na mama mimi siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana unitafutie kazi mapema ili mimi nitoke hapa nyumbani.
Sasa Somoe, nikutafutie kazi huko nyumbani rafiki yangu. Sikia nikwambie kitu. Huku nyumbani dadako amesafiri, niko peke yangu. Unaweza ukaja mara moja tukaja tukaongea. Nakupenda sana Somoe.
Unamaanisha nini?
Unajua we mkubwa Somoe, unatakiwa ujiongeze bwana. Sasa Somoe, kweli unataka kazi huko nyumbani kweli? Sikia, huko nyumbani dada yako hayupo. Niko peke yangu. Kwa hiyo unaweza ukaja huko. We njoo Somoe bwana. We hujui kama ni bi mdogo bwana.
Mimi nakuheshimu sana unajua.
Kwani we unataka kazi au hutaki kazi? Ila kama hutaki basi utaona maisha mwenyewe atakavyokufunza.
Sawa shemeji. Mimi naomba kwa sasa nisaidie tu kwanza kupata hiyo kazi. Alafu mambo mengine tutayaongea.
Okay. Sawa. Mimi nipo. Karibu sana.
Mdogo wangu Somoe.
Halo dada, shikamoo.
Marahaba za huko?
Salama, sijui huko kwako.
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli mdogo wangu. Niambie.
Basi dada, yaani huwezi hata kuamini. Yaani shemeji amenitafutia kazi.
Oh, wow, mdogo wangu. Ndio maana mpendaga Jafari supa wangu jamani. Jamani Jafari. Namshukuru kwa kutafutia kazi jamani, namshukuru. Aisee.
Aya dada, wasalimie huko.
Haya mdogo wangu.
Aya.
Somoe, unaweza kushika hata bunduki.
Nini? Kwani? Yaani Jafari supa wangu, kumbe Jafari mwenyewe niko naye mimi hapa. Yeye atasema nini sasa? Nishaukamata mie. Yeye atasema nini?
Hamna pressure.